A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la nahau, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na mifano katika kutia irabu kitendo cha fi'l mudhar almansub bi an mudmara, i'rabu alfi'l almudhar almansub bi an mudmara, namna ya kutia irabu vitendo vya fi'l mudhar ambavyo vimekuwa mansub kwa an almudmara. Kama unakumbuka darasa zetu za nyuma, kwanza tulisoma namna wakati gani fi'l mudhari kwa mansub bi an mudmara jawaza, tukaja tukaangalia tena tukamalizia ni wakati gani fi'l mudhari inakuwa mansub bi an mudmara wujuba. Leo inshallah, baada ya kuwa tumeshasoma namna nadharia, tunafanya tatbiki katika kutia irabu, na katika irabu hizi nitakuwa natia irabu fi'l mudhari kwanza herufi iliyonasibisha hizo herufi ambazo zinasababisha fi'l mudhari iwe mansub bi an mudmara na kitendo cha mudhari tu kilichokuwepo. Ama mambo mengine au sentensi nyingine nzima, wewe mwenyewe unajua irabu namna gani ya kuirabu, kwa sababu ni katika mambo ambayo tumesha yasoma. Kwa hiyo tukiangalia leo sentensi yetu ya mwanzo kabisa tunasema ji'tu liazuraka. Ukiangalia hapa imekuja liazuraka, kuna lam at-ta'lil. Kwa hiyo hapa fi'l mudhari mansub bi an mudmara jawaza, kwa sababu imekuja baada ya lam ta'lil kama unakumbuka mwanzo. Kwa hiyo tunasema liazuraka, lam tunasema ni harfu jarri wa ta'lil, ni herufi jarri wa ta'lil mabniyu ala al-kasri la mahalla lahu min al-i'rab. Wa azura, azura fi'lu mudari'un mansubun bi an mudmaratin jawazan ba'da lam ta'lil wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi au ala akhirih. Tayari hapa imekuwa ni fi'l mudhari mansub jawazan, mansub bi an mudmara jawazan. Kwa sababu gani? Kwa sababu imekuja lam ta'lil. Tukasema lam ta'lil kama nakumbuka darasa lililopita, sasa mwanzo kabisa kule ni inafanya kitendo cha mudhari kinakuwa mansub bi an mudmar jawazan. Bi maana unaweza kusema ji'tu li an azuraka, ukaidhihirisha an tayari. Kwa hiyo azura ni fi'l mudhari mansub bi an mudmaratin jawazan ba'da lam ta'lil wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun ala akhirih au fi akhirih. Huo mfano wa kwanza. Ama mfano wetu wa pili nasema ma kuntu liadhlimaka. Hapa kuna lam aljuhud, ma kuntu liadhlimaka. Kwa tukianza kuangalia lam tunasema ni harfu juhudin mabniyu ala alkasri la mahalla lahu min al-i'rab. Tukasema kitendo cha mudharu kinapokuja baada ya lam aljuhud inakuwa ni mansub bi an mudmara wujuban, kwa sababu imekuja nini? Lam aljuhud. Kwa hiyo tunasema adhlimaka au adhlima, nasema ni fi'l mudhari'un mansub bi an mudmaratin wujuban ba'da lam aljuhud wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih au ala akhirih. Bimaana hapa huwezi kusema li an adhlimaka, yani ukaidhihirisha an. Hapa inakuwa ni wajibu uifiche. Kwa sababu gani? Kwa sababu an imekuja baada ya lam aljuhud. Nadhani imefahamika. Ama mfano wetu wa tatu nasema isbir hatta tatlua ash-shams. Isbir hatta tatlua ash-shams. Hii hatta tulisema ina maana nyingi, miongoni mwayo ukiangalia katika sentensi hapa manake ila an tatlua shams, manake alghaya, ila an tatlua shams, mpaka litakapochomoza jua. Yani isbir, subiria au isubiri, hatta tatlua shamsa au shamsu, mpaka litakapochomoza jua. Kwa ukiangalia hatta hapa ina maana ya alghaya, inafidisha kwamba wakati mpaka wakati ujao. Kwa hiyo alghaya. Kwa hiyo katika irabu pia vile unatakiwa uhitaji ni hata yenye maana gani, tayari kulingana na maana ambayo imekuja katika sentence. Kwa tukiangalia hata tunasema harfu jarri wa ghayatin, harfu jarri wa ghayatin, herufi ya jarri, lakini vile vile ni ya ghaya, kuonesha mwisho au makusudio au malengo ya kitu fulani. Tayari mabniyu ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Namna hiyo inairabiwa hapa hatta ambayo imekuja kwa maana ila an, hata yenye maana ila an. Kwa hiyo hatta ni harfu jarri wa ghayatin mabniyu ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Tatlu'a fi'lu mudhari'un mansub bi an mudmaratin wujuban ba'da hatta wa alamat nasbihi al-fatha adh-dhahira fi akhirih ala akhirih. Kwa hiyo ukiangalia hapa huwezi kusema hatta an tatlua, kwa sababu inatakikana an hapa ifichwe, idhamiriwe kwa wajib, kwa sababu imekuja baada ya hatta. Tayari kunasema tatlua fi'lu mudhari'un mansub bi an mudmaratin wujuban ba'da hatta wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun ala akhirih au fi akhirih. Mfano mwingine wa hatta, tumeangalia ile hatta ina maana ya alghaya. Kwa hiyo ndio maana katika irabu yetu tunavyo tunasema harfu jarri wa ghaya, kwa sababu hatta yenyewe ni herufi jarri, lakini katika maana iliyokuja katika sentensi ni ghaya. Ama tukiangalia sentensi yetu ya nne nasema sa'id akhaka hatta yahmila bidha'atahu, msaidie ndugu yako ili aweze kubeba bidhaa zake. Tayari sa'id akhaka hatta yahmila bidha'atahu. Kwa ukiangalia hapa hatta ina maana liyamila bidha'atahu, bimaana huna hatta ya ta'lil, yani kubainisha sababu au malengo ya kumsaidia ndugu yako. Tayari hatta ay liyahmila bidha'atahu, ili aweze kubeba mizigo yake au bidhaa zake. Kwa ukiangalia hapa hata katika irabu nasema hatta harfu jarri wa ta'lil, ni herufi ya jarri wa ta'lil yenye kubainisha sababu. Tayari tofauti na ile hata ya mwanzo ambayo ilikuwa inabainisha ghaya. Kwa hiyo harfu jarri wa ta'lil mabniyu ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Yahmila nasema fi'lu mudhari' mansub bi an mudmaratin wujuban ba'da hatta wa alamat nasbihi alfatha aldhahira fi au ala akhirih. Namna hiyo ndivyo inairibiwa fi'l mudhari mansub bi an mudmaratin wujuban ba'da hatta. Ukiangalia mfano wetu wa tano, lam tazur ahadan fatuzar. Lam tazur ahadan fatuzar. Kuna fatuzar fi'l mudhari ambayo imekuja baada ya fa. Kwa hiyo tunasema fa hapa katika irabu tunasema fa usababiyya mabniyatun ala alfathi la mahalla laha min al-i'rab. Fa sababiyya ambayo nakumbuka tumesoma hivi karibuni. Fa sababiyya mabniya au mabniyatun ala alfathi la mahalla laha min al-i'rab. Fatuzara, fatuzara au tuzara nasema fi'lu mudhari'un mansub bi an mudmaratin wujuban ba'da fa'i sababiyya wa alamat nasbihi alfatha. Hapa vile vile fi'l mudhari' inakuwa mansub bi an mudmaratin wujuban. Kwa nini? Kwa sababu imekuja baada ya fa asbabiyya. Tayari. Ukiangalia mfano wetu wa sita, nasema atakdhib wa tahlifa billah, je, unadanganya na unaapa kwa Allah? Yani wakati huo unadanganya na wakati huo unaapa kwa jina la Allah. Tayib, hapa kuna wau almaiya. Kwa katika irabu nasema alwau huna wau almaiya mabniyatu ala alfathi la mahalla laha min al-i'rab. Yani wa tahlifa, wau huna wau almaiya mabniyatun ala alfathi la mahalla laha min al-i'rab. Tahlifa fi'l mudhari'un mansub bi an mudmaratin wujuban ba'da waw al-ma'iyya wa alamat nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi au ala akhirih. Tayari, kwa hiyo hapa fi'l mudhari' imekuwa mansub bi an mudmaratin wujuban. Kwa nini imekuwa wujuba? Kwa sababu imekuja baada ya waw al-ma'iyya. Tukiangalia mfano wetu wa mwisho tunasema aqibil mudhniba au ya'tadhira. Aqibil mudhniba au ya'tadhira, muadhibu mwenye makosa au mpaka aombe msamaha, au mpaka aombe msamaha, au isipokuwa akiomba msamaha. Kwa hiyo hapa au imekuja ai Ina maana ai illa an ya'tadhira, huna istithna kama tulivyosema, illa an ya'tadhira, isipokuwa akiomba msamaha. Au unaweza sema au ila an ya'tadhira, mpaka atakapoomba msamaha. Maana kuna ghaya au kuna istithna, bi maana aqibil mudhniba au ya'tadhira, unaweza tafsiri manake muadhibu mwenye makosa isipokuwa akiomba msamaha, au aqibul mudhniba au ya'tadhira, manake muadhibu mwenye kufanya madhambi makosa mpaka aombe msamaha, akaendelea kumpa adhabu mpaka aombe msamaha. Tayari. Kwa hiyo hapa kuna au ila inakuwa ni ghaya, lakini tuangalie katika irabu yake, unasema au harfa atfi. Nadhani tumekumbuka tulisema kwamba au ni harfa atfi. Harfa atfi mabniyu ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Ya'tadhira, ya'tadhira fi'lu mudhari'un mansubun bi an mudmaratin wujuban ba'da au wa alamat nasbihi alfathatu aldhahiratu ala au fi akhirih. Tayib, kwa hiyo fi'l mudhari imekuwa mansub bi an mudmaratin wujuban. Kwa nini? Kwa sababu imekuja fi'l mudhari baada ya au. Tayari. Kwa hiyo hii au namna hivi ndivyo tunatia irabu vitendo vyetu vya mudhari ambavyo vimekuwa mansub kwa an mudhmara, sawa sawa ni wajib, ni jawazan au ni wujuban. Namna hiyo ndivyo tunatia irabu. Kwa hiyo wewe kwako jitahidi kurejea mara nyingi kusikiliza namna natia irabu, lakini vile vile tunga sentensi nyingi za mfano huu na zitilie irabu ili uweze kuzoea na kujua namna gani utatumia hii fi'il mudhari au wakati gani fi'il mudhari inakuwa mansubi an mudhmaratin wujuban au jawazan, na namna gani natia irabu. Kwa leo tuishie hapa, sikupi kazi yote isipokuwa jipe kazi mwenyewe, tafuta sentensi nyingi za mfano huu utie irabu mara nyingi, kwa sababu ukifanya kazi mara nyingi yale maalumati yanazidi kubakia katika kichwa chako na hayaondoki. Kabla sijakuaga, na kukumbusha tu kama ni mara yako ya mwanzo umeingia katika chaneli yangu ya Suudi Luheta, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini vile vile kushare kwa watu wengine nao waweze kustafidi. Ni mimi ndugu yako Suudi Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.